Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukiona ndoto hizi, jua umepangiwa mabaya na yule adui yako. Adui yako anaweza kuwa ndugu yako. Adui yako anaweza kuwa rafiki yako. Adui yako anaweza kuwa mchawi, mganga. Adui yako anaweza kuwa ni mtu ambaye anakushauri, unaona kama anakushauri vizuri, lakini kumbe anataka kukupoteza. Adui yako ni yule anayekutenga na upendo wa Kristo. Adui yako ni yule anayekukatisha tamaa. Adui yako ni yule ambaye yupo kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Unapoona haya yanaendelea kwako kwenye maisha ya ulimwengu wako wa roho, basi jua shimo limesha chimbwa na adui anataka kuangamize. Kumbuka hapa duniani sisi ni wanadamu, lakini tumegawanyika katika maeneo makuu matatu: mwili, roho na nafsi. Na maisha ya mwanadamu yanaongozwa na roho, yakiwa na nafsi, yakiwa ndani ya mwili. Mwili ni kasha tu, nafsi ni utashi ambao Mungu ameweka ndani yetu wa kutuongoza katika maamuzi ya kila siku, lakini roho ndo inayotia uzima. Ndio maana maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho zetu zikiwa dhaifu, zikiwa mbali na Mungu, zikiwa kwenye ulimwengu wa roho hazina nguvu, ina maana tunaelekea kwenye anguko. Ndio maana unaweza ushangae ulale hapo ghafla ujione kwenye matope, uone unashambuliwa, uone unauawa au unakimbizwa au umeng'atwa au umepigwa risasi au ni mchafu au unaogea nje au umejipaka kinyesi au unapita sehemu ambayo haifai au unakula na nguruwe. Kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndo uhalisia wa maisha yako wa sasa. Kwa hiyo kama ni ndoto mbaya, lazima upambane kutengeneza vizuri na Mungu ili adui asipate mlango, kwa sababu mwanadamu ni roho. Ndio maana unapokuwa hospitali, labda umewekewa dripu, dripu inapotokea roho yako ikatoka ndani ya mwili wako au ukafa, hiyo dripu haitembei tena. Inaonyesha roho yako ndo inayo uwezo au ndo inao uwezo wa kuweza kuishi. Ndio maana roho inapotoka, huwezi ukakumbuka, huwezi ukafikiri, huwezi ukasema, huwezi ukatamka, wala huwezi ukala wala kufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ulinde sana roho yako kuliko vyote uvilindavyo, maana roho yako iko ndani ya moyo wako. Roho yako ndo inayoleta uzima, na ndani ya mwili wako karibu na roho yako, ina maana una roho tatu ndani yako. Kuna roho mbaya au roho wa shetani, kuna roho yako na roho wa Mungu. Adam alipoumbwa aliwekewa roho. Sasa Roho Mtakatifu baada ya ujio wa Yesu alituachilia roho wake Mtakatifu ambaye anatusaidia ili roho yetu iliyoko ndani yetu iweze kuwaza yaliyo mema. Na maana inasapoti roho yetu ili nafsi zetu na mawazo yetu yaendane na mapenzi ya Mungu. Lakini pia roho wa shetani akiwa na nguvu, ina maana atasapoti roho yetu ili mawazo yetu na nafsi yetu viwaze mabaya ya kumpinga Mungu. Kwa hiyo wale watu ambao wamemwasi Mungu, asilimia kubwa ni roho wa shetani ana pressurize roho zao ili ziwaze ubatili kinyume na Mungu. Lakini wale wanaowaza mapenzi ya Mungu, wanaoishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni wale ambao unakuta Roho Mtakatifu aliyeko ndani yao ana pressurize au anachochea roho zao ziwaze mema. Kwa hiyo zina boost nafsi, nafsi ambayo ni akili, maamuzi na hisia, ili ziweze kuendana na mapenzi ya Mungu. Sasa unapoona roho yako imeanza kupitia haya, basi stuka, kwa sababu ni muda wa vita umeanza. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa unaona wafu, ajali mbaya, kukatwa mapanga, kunyweshwa damu, kupewa risasi au kupigwa risasi, yaani maumivu ya aina yoyote ndotoni au kifo cha aina yoyote ndotoni kinaonyesha kuna shambulio la kiroho. Lakini cha pili ni ndoto unashangaa unaibiwa samaki, pesa, matunda au mazao, ina maana unapotezewa baraka na huduma ya Mungu. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa upo kwenye choo kibovu na chenye mavi juu, au unayakanyaga au unatumbukia au unataka kutumbukia, ina maana ukombozi wa maisha yako adui anauzuia usiweze kukombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Ina maana bado kuna mkono wa shetani unaopambana na maisha yako. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa Uko peku kijijini au uko uchi kijijini au mjini, ina maana roho ya aibu, roho ya kupoteza ulinzi wa Mungu ipo inakuandama. Au unashangaa unanyolewa nywele, ina maana ni ishara ya wazi ufahamu wako unachukuliwa, maarifa yako yanachukuliwa, ubunifu wako unachukuliwa, na nguvu ya Mungu inachukuliwa ndani yako. Lakini kitu cha tano ni ndoto upo kwa mganga, unachanjwa chale au unakunywa dawa, ina maana ni ishara ya adui amefanikiwa kuiba kitu na kukuwekea magonjwa na maradhi. Hii ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unaporomoka kwenye ngazi au kwenye mlima kushuka chini kwenye maporomoko, ina maana ni kurudishwa nyuma kwenye safari ya maisha yako ya kupanda au kushinda vikwazo. Lakini ndoto ya saba ni ndoto unashangaa upo kwenye daraja linakatika, ina maana ile nguvu ya Mungu, ule msaada ambao Mungu alikuwa ameuandaa umeondolewa. Huenda ni watu, huenda ni Mungu mwenyewe, huenda ni Roho Mtakatifu. Ina maana ule msaada, ile nguvu ya kukuvusha imeondolewa kwenye maisha yako na adui. Lakini nane, huenda sasa adui anaweza awe ni wewe mwenyewe kwa kufanya matendo yanayomchukiza Mungu. Adui anaweza awe ni mababu yaliyowahi kufanya mambo ambayo huyajui kwenye matambiko, au adui anaweza awe ni mtu yeyote aliyeamua kupambana na maisha yako kwa sababu aidha ya wivu, kwa sababu aidha ya ugomvi labda kazini, au kutaka wewe upoteze nafasi fulani. Lakini nane ni ndoto unashangaa unang'olewa meno au jicho linaharibika. Ina maana maandiko yanasema taa ya mwili ni jicho. Kwa hiyo jicho likiwa bovu, mwili wote unatumbukia kwenye shimo. Ina maana nuru ya maisha yako imeondolewa. Lakini meno ni heshima yako imeondolewa, kibali chako kimeondolewa, lakini pia na ujasiri wako umeondolewa. Lakini tisa ni ndoto unashangaa umeibiwa nguo, Biblia au viatu. Viatu ina maana ni nafasi au ulinzi, miguu yako itakuwa ya chuma na shaba. Lakini nguo ni heshima na ulinzi na kuondoa aibu. Ina maana sasa utapata aibu. Lakini Biblia ni neno la Mungu au chakula cha uzima. Ina maana utakosa uzima na utakosa uhusiano wako na Mungu. Ina maana utaharibiwa. Utashangaa utakosa nguvu ya maombi, utashangaa utaanza kuchoka, utashangaa utaanza kumkufuru Mungu na vitu kama hivyo. Lakini ndoto ya 10 ni ndoto unashangaa unakatwa kucha, unanyolewa nywele, au unashangaa kuna kitu kinachukuliwa kwenye maisha yako. Hiyo ina maana ni adui anachukua maarifa yako, anachukua mafanikio yako, anachukua ile hatima ya maisha yako. Lakini 11 unashangaa ni ndoto umepotea njia, kupotea njia au kuta umefungiwa kwenye kijumba au sehemu ambako huwezi ukatoka. Ina maana ni ishara ya adui amekupoteza. Ina maana kuna vitu vitatokea au kuna watu watatokea au kuna vitu vitatumwa au kuna jambo litatokea ambalo litakutenga na uwepo wa Mungu, litakutenga na nguvu ya Mungu, litakutenga na msaada wote, na mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo. Hiyo ni kiuchumi, kihuduma, kimaisha. Lakini mwisho kabisa ndoto ya 11 na 12 ni unapoona unatumbukia shimoni. Kutumbukia shimoni ni ishara ya adui amefanikiwa kuzika maisha yako, amefanikiwa kutengeneza roho ya mauti juu yako, amefanikiwa kuweka kikwazo na kile kikwazo kutokea. Mwisho kabisa unapoona unazama kwenye maji, unatumbukia kwenye maji au kwenye bahari na maji yanakumeza, na maana mwisho wa mwisho ni adui amefanikiwa kuondoa uhai wako, amefanikiwa kutaka kukumaliza, amefanikiwa kutaka kukutesa. Mwisho kabisa bonus, unapoona labda unavuliwa nguo au unataka kuvuliwa nguo na unataka kubakwa, na maana ni kifo kiko juu yako, ni adui anataka akuaibishe, lakini mwisho wa mwisho akuangamize. Unapoota ndoto hizi usipoteze muda, ni wakati wako wa kumshukuru Mungu na kuomba rehema, ni wakati wako wa kufunga mfungo ili uangushe kazi za adui, ni wakati wako wa kuomba maombi ya kunena kwa lugha, lakini na kusimamia neno la ukombozi. Ni wakati wako wa kutokubali kulala ovyo, maana walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Wakristo wengi ni wazembe, Wakristo wengi wanapenda usingizi, lakini wachawi wao hawalali. Usiku wapo kazini, wewe ukiwa unakoroma, wao wapo wanakupachika magonjwa. Jifunze kuamka kuomba, jifunze kumpenda Mungu, jifunze kumtumikia Mungu, maana ndoto ni kweli na ni uhalisia. Ndio maana tunaona Habakuki Sura ya 2 mstari kule ule wa 2 mpaka wa 3 anaambia njonzi hiyo ni kweli, ingoje, hata kama haijatimia itatimia, na ndoto nyingi zinatimia. Kwa jitahidi kuombea ulimwengu wako wa ndoto uzikumbuke, lakini pia ulimwengu wako wa ndoto ili uweze kujua na uweze kuenenda katika misingi ya kimungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto na maono. Kwa ndio maana unaona anafundisha sana ndoto na maono, kwa sababu hiyo ni sauti ya Mungu. Usipoijua ina maana utafeli kujua mwelekeo wa maisha yako na kile ambacho Mungu amekipanga kwenye maisha yako. Lakini pia soma kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 12 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi. Lakini pia ukisoma Amosi sura ile ya 3 mstari wa 7 anakuambia hakuna jambo lolote Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Kwa hiyo usikubali kuwa ni mtu ambaye husikilizi sauti ya Mungu na utembei katika mapenzi ya Mungu. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, anahitaji umjue, umpende ili aweze kukuongoza na kukufanikisha. Nawapenda. In Jesus name, shalom.